Nataka niongee na mtu mmoja hivi. Kuna watu walishaka kushakia zamani. Kuna watu hawakuamini yake tena. Kuna watu hawajui kama Jehova Nisi yako ina Mungu mzima. Kuna maex ambao wanasubiri ushindwe wao waonekane. Kuna watu wa jamaa yako wanajiuliza ile mapriere ya chaque jour inazalaka nini? Milima kulialia kuomba sana shililishaka ni maombi ya buchimbi. Hata wewe uko mkaburi, hata umelala, lakini juu ya wale watu Mungu atafanya kitu juu yako. Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Tusimame kusoma hili andiko sababu litakuwa lenye mafunuo. Yohana 11, Yohana 11 mstari wake wa 41. Jean chapitre 11 verset 41. Nisome katika jina la Yesu. Basi wakaondosha lile jiwe toka pahali maiti ilipowekwa. Yesu akainua macho akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu ulinisikia, na nilijua ya kwamba umenisikia siku zote, lakini kwa ajili ya watu wanaonizunguka nilisema maneno haya, niwe uliyenituma. Wakati alipokwisha kusema maneno haya, akapaza sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Na yule aliyekufa akatoka nje akifungwa mikono na miguu sanda, na uso wake umefungwa na kitambaa. Yesu akawaambia, mumfungue aende zake. Amen. Unaweza kaa. Watu wa ibada ya pili wasitusumbue sana. Ibada hii si kipande, ni ibada nzima. Somo yetu inasema sababu 10 zinazomsukuma Mungu kututendea. Salimu ndugu yako, mwambie vile, mwambie sababu 10 zinazomsukuma Mungu kututendea. Imenirudia hii somo kwa sababu kuna kitu Mungu atatenda. Maana iko chini sana, kuna kitu Mungu atatenda. Yesu alifanya urafiki wa karibu na Lazaro. Lazaro si mfuasi wa Yesu. Lazaro si wa familia ya Yesu. Lakini ilitokea Yesu kumpenda na kumfurahia. Katika maisha kuna mtu au kuna watu wanaweza kupenda bila sababu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Lazaro na Yesu. Na urafiki wao ulikuwa wa kuonekana, manake ukatambulika na watu wote kwamba Yesu ni rafiki wa Lazaro. Hii familia ni familia yatima. Lazaro hakuwa na baba wala mama. Aliishi na umu zake au dada zake nyumbani. Na ukisoma Biblia, Lazaro alikuwa hajaoa. Alafu akakutana rafiki mwingine mwenye hajaoa, wakakaza urafiki. Kwao ni Betania, na Betania na Yerusalemu ni karibu saa 2 za kutembea. Habari za Lazaro watu wa Betania walikuwa wanazijua kwamba ni rafiki wa Yesu. Hii ikafanya Yesu azoee Betania. Unajua mtu huwa anazoea kwenye rafiki yake yuko. Na watu wakaanza mfikiria vingine vingine, kwa sababu na alikuwa na wadada wawili wenye hawaolewe. Kafanya waanze fikiria vingine vingine, na kuna mmoja alimzoea sana, alikuwa anaitwa Maria, na Martha alikuwa pale. Unajua wanadamu wanaweza kuwa waseme, lakini walisha conclude kitu fulani hivi, na kwenye hauko wanaweza kukisema bila shida yoyote. Yesu akafanya Makosa mawili Betania kwa macho ya wanadamu ni makosa. Makosa ya kwanza ni pale ndiko mwanamke mmoja alikuwa anaitwa kahaba, alikuja kumwanga marashi kwa kichwa chake na akambusu. Ilikuwa ni Betania. Kwa hiyo kutokana na sheria ya Musa wakaona Yesu na anaweza kuwa wa vile, kwa sababu haiwezekani kahaba aguse kuhani. Ikakwaza sana watu, mpaka hata wanafunzi wake wakasema hamjui. Simoni mkoma mwenyewe akasema angelijua huyu ni nani hangeruhusu amguse. Kwa hiyo wakaanza mshakia. Makosa mapili, akafanya diskuru yenye ilikuwa mal placé, yenye haienee. Akaambia watu wa Betania na wale Wafarisayo kwamba baba yenu Abrahamu alionaka siku yangu akafurahi. Tukawaza iko sawa, anasahau yenye alitasema, kisha akaongeza akasema mimi ni mkubwa kushinda Abrahamu, kwa sababu mbele Abrahamu yazaliwa mimi niko. Ni pale Betania ndio alisema ile maneno, wakaona ni makufuru sana, kwa sababu maandiko nasema heshimu baba na mama yako. Sasa mtu mwingine mwanaweza dharau wazazi yako, inaweza kuluma sana. Wakaona huyu garson anataka kiwerewere, wakamuita mwenda wazimu. Lakini mmoja akasema kumuita mwenda wazimu haitoshi, tulokote majiwe. Wakaamua kulokota majiwe. Njoo kwenye Biblia inasema Yesu akakimbia. Njoo ya kwanza yenye Yesu ashakuwa mzima, anakwepa kifo. Ukiwa mwenzako mwambie haiko dhambi, unaweza kimbia na wewe. Huko hasara zingine ukiona hapa mimi nakufa. Yesu akasema hapana, mimi nakwepa. Kwa hiyo kuokoka ifanye ukuwe pumbavu sana kwa kwenda kwa nyumba ya adui yako anakupatia maragi, alafu unasema ndaitakasa. Utatakaswa utumbutumbu na utakufa bila kujua. Hata roho na akili. Hawezi kala kule juu kuzile kartie, alafu uache milango wazi useme Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tamka asubuhi umepungukiwa na TV, umepungukiwa na viatu, umepungukiwa hata na uzima kama ukuangalia vizuri.
Yesu akakwepa kwa sababu walikuwa wanamkania, tumpige mawe. Nao Petro ni wa kifua, naye akakwepa. Sijui ni mbio gani Yesu alikamata mwele kanzu, sijui. Lakini Biblia inaonyesha kwamba akakimbia, akachora kwa Kiswahili cha hapa. Wakaenda mbali sana na Betania. Kumbuka alipokuwa mdogo walimkimbiza Misri, lakini hapa yeye mwenyewe alijikimbiza. Akafichama mahali fulani katika maombi, na wanafunzi wake wakajua mwalimu anakwepa. Lakini usikilize sasa, akaona hakuna jinsi aishi bila kufika Betania kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, rafiki yake iko pale, na sababu ya pili, hawezi ingia Yerusalemu kama upitie Betania. Maana ilikuwa passage obligé. Ni kama mtu anatoka ngambo za Minova, lazima apite Saki. Na Yesu akaona kupita Betania ndaanza na wale wanaoandaa kunipiga majiwe wako pale, na Yesu anajua kifo cha majiwe si sehemu yangu, nitakufa msalabani, nitaendaje Betania?
Katika utafiti wangu na ufunuo, Yesu akaona acha nifanye maombi ya kunisaidia niingie Betania kwa nguvu. Lakini hii maombi, kichwa cha somo cha maombi, Baba umuue Lazaro, aoze Lazaro, kisha nimfufue Lazaro. Unajua kuko matereni hauna hawezi tena kwenda ujijustifie useme havikukuwaka vile, mnaweza ni pardonner. Kuna fasi kwenye bana besoin ya maneno yako, biko na besoin ya kuona kenye Mungu atafanya. Yesu alifika mwele niveau, anajua kama hapa Sina tena wakati ya kwenda kujitetea. Njoo Yesu yeye peke anaingia kwa maombi, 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 paf! Kadiri niko naomba, santé ya Lazaro iko naharibika. Lazaro anaanza gonjwa. Sa anakuwa l'agonie.
Wanasema mwende mkimbilie rafiki yake kwenye alienda. Maanake kusali ambaye yake ile familia, mimi nakwepa. Niko mtanitafutia ni kibwe. Wanafika wanamwambia rafiki yako mgonjwa.
Sikia majibu ya mtu anayejua anachokifanya. Anasema haiko magonjwa ya kumuua, ni ya utukufu wa Mungu. Manake mimi najua kope yenye niko ndani. Mwende mwambie mimi sitamwombea, donc mwende tumwambie kama ni vya utukufu wa Mungu,
hata kufa. Inapita saa fulani hivi,
Lazaro anakufa.
Kabla hawajakuja kumwelezea,
alishajua tena. Yeye pekee anaambia wanafunzi wake, Lazaro haiko. Lazaro amelala. Wanasema kama analala manake ataamuka, si hapana kulala, anakufa. Abakusema, akasema tu mroho. Si ulisema hapa hata kufa. Unajua mtu mkubwa hawezi mwambililia me Rose anasemaka. Si ulisema hapa hata kufa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
ya nne anawaambia twende
kwenye Lazaro alikufa. Petro akashimama akamwambia, mwalimu, hapana, hatuwezi enda. Wewe peke unajua kama alitaka kupiga majue juzi hapa na pale pale Betania.
Twende namna gani? Asa twende.
Maki Yesu anajua biko distrait kwanza mukilio. Na mwile événement ya kilio anaweza bapita amo, me akikia lia anajua kilio haitaishi. Batamuua naye. Sasa akuye na ma stratégie za kwenda kumakaburi ili wamsindikize kumakaburi. Na mimi naamini kama balienda kumakaburi na kila mtu na lijuu yake mfuko wala msakame, kila mtu anajua tu kama ugarso yake yote inaisha leo.
Quatrième jour
bakamwona anachomoka. Marta akamwambililia, unajua kama mshafanyizia mtu vya mingi alafu anaonekana ingrat, kuna saa mnamwambililiaka. Marta akamwambia, ungelikuwa hapa ndugu yetu hangekufa. Mterme mengine wewe ndio unamuua, parce ungelikuwa hapa hangelikufa. Kwa Kiswahili kingine, saa ya mabugali tunakulaka pamoja, saa ya kuishi tunakula pamoja, me unatuabandonner magonjwa yapata hapa. Na mtu anakufa na unasikia alikufa, na wewe peke ulisema mkinywa kama hata kufa ni utukufu wa Mungu, na unakia nyuma tena tulishazika. Masifa akauliza, mlimweka wapi? Sasa bangi mweka wapi? Mtu alishakufa, anauliza
mlimweka wapi? Anamwambia kuya uone. Anakwenda kuona
ni kukaburi, njoo anaanza lia.
Manake kufa ya Lazaro haikumulilisha,
lakini kwenye waliweka Lazaro. Sinaona Yesu aliona hawana imani. Wakati wa Agano la Kale pale kwa nyumba ya mwanamke wa Shunemu, mtoto alipokufa wa ule mwanamke alimtia kuchumba cha juu. Sasa Yesu alijua nimezoea kwenu sana.
Kwa nini Lazaro
pia msimweke juu?
Hapa ndio mnamweka.
Aseme
hakwenda peke yake kumakaburi. Wanafunzi wa Farisayo, wanafiki wote walimfuata.
Unaambia mtu kuna tu kumakaburi kuangalia kaburi ya rafiki yake, kisha bavoi yote ya mkartier
banamfuata.
Yesu anaangalia ku gauche ku droite, anasema Baba, mikononi mwako hapana roho, naweka hii kesi hapa kwa sababu vitu
vikikataa hapa.
Njoo akafika akawaambia mutoshe jiwe. Marta hakuwa mnafiki, akamwambia alishanuka. Haishanuka. Hakuna kitu toshe tena majiwe harufu itupandie hapa, alishanuka. Shefu akasema tosha.
Katosha jiwe.
Aseme akainua macho juu akasema,
Baba, nashukuru kwa sababu ulinisikia.
Njoo kwa mimi nasoma.
Hapana, unanisikia. Ulifanya nini?
Bo, tuambiane kweli. Mtu anakia ombea mgonjwa wenu. Kisha njoo anasema Baba, asante kwa sababu
Ulinisikia. Si mtakomprendre kama ni yeye ndio aliloga. Lakini siko pale. Ya pili anasema, na nilijua kwamba wanisikia siku zote, lakini nilisema haya ili wanaonizunguka wapate kuamini kama ni wewe uliyenituma. Kuna nielewa vizuri eh? Manake kifo ya Lazaro baba haiko ya magonjwa, lakini aba bashindikana walitaka niua aba. Benye walikuwa nakatala nisiingie Betania aba. Ndio maana nilisema haya wapate kuamini kama ni wewe umenituma. Akainua mkono akasema, Lazaro toka. Eske mnaelewa kwamba saa mtu anakufaka mnamtia mkaburi, mtu akwake mkaburi, mtu anakuwaka msejour de mort. Séjour de mort na kaburi iko saa hapa na Paris. Unataka niuliza nilishafika hako? Iko saa hapa na Paris. Sasa nyinyi sasa mnatia mtu mkaburi, hata mama yako alikufa, baba yako anakufa, unashima pale kukaburi, oh, njoo hapa kaburi yake. Mama iko humu. Mama haiko. Mama alishaenda zamani. Sasa tunakataka roho iko msejour de mort. Na hii wakati Lazaro alikuwa msejour de mort, kuzimu, parce que paradis ilikuwa haya existe. Ile kusema Lazaro sort, manake ni kumtosha kule kwenye Lazaro alikuwa alishakuwa, kisha roho yake inarudia mwili yake, anapata nguvu msekonde. Lazaro anafika juu ya kaburi na sanda miguu na mikono, anafungwa na sura. Yesu anawaambia mumfungue atembee. Mimi nashuliza kama wamfungue atembee, alitoka mule ai mkaburi, manake hakutembea, lakini alifanya nini? Aliruka. Gisi mwezi wa saba hautatembea, lakini utaruka. Sieleweke na mtu mmoja, baraka yako haitatembea, itaruka. Kazi yako haitatembea, itaruka. Relation yako haitatembea, itaruka. Weka mkono juu, sema naruka. Mtu mmoja anipe amen vizuri. Wanafungua sana. Sasa aseme waliomzunguka wakaamini. Nafikiri tu waliambiana masikio, unaona? Ase basi mwenye anatosha mtu mkaburi kunirudisha amo mie ni inamshinda. Kama anaweza tosha mtu mkaburi wa 4 jours, we na hii tumbu kurudisha mle na kushinda. Bote unatupa mawe chini. Lazaro iko mbele, Yesu iko mbele, Lazaro anamfuata na makutano nyuma. Biko naenda na maiti yao, biko naimba barabara. Sasa kila mtu mwenye alijua Lazaro alikufa akimuona tu mbio. Lazaro anafika kwa nyumba pale, anauliza kapitula yangu iko wapi? Mtoto wa oncle kuna mwambie arudishe haraka sana. Utawakia na kilote ya maiti. Huo fiancé yangu kwa pesa, sio garçon mwa motari yuko na mwambie aache sana moza asogee haraka. Unajua tukisha kufa ndani ya Yesu, tunafufuka ndani ya Yesu. Hata mwalishika haki yako atairudisha tu. Nani hapa mwenye aogopake maiti? Nani mwaogopeke kwa makaburi? Mary alikuwa anapita kwa makaburi 18 ndio njia ya kwenda kwake. Kafika kasikia boga, kaangalia nyuma, mtu wa mrefu anakuja. Ase papa, vraiment merci beaucoup. Na utanisaidia kupita hapa saa 18h. Ule mtu akamwambia se, na mimi sana nilikuwa si ya kufa. Nilikuwa naogopa saa wewe. Mumuulize ule Mary alishia wapi? Nataka niongee na mtu mmoja hivi. Kuna watu walishaka kushakia zamani. Kuna watu hawakuamini yake tena. Kuna watu hawajui kama Jehova Nisi yako ina Mungu mzima. Kuna maex ambao wanasubiri ushindwe wao waonekane.
Kuna watu wa jamaa yako wanajiuliza ile mapriere ya chaque jour inazalaka nini? Milima kulialia kuomba sana shililishaka ni maombi ya buchimbi. Hata wewe uko mkaburi, hata umelala, lakini juu ya wale watu Mungu atafanya kitu juu yako. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Nasema juu ya watu wanaokuziaki Mungu atafanya kitu juu yako. Vile mimi naacha kale kanamuke katazikwa, hautazikwa. Nasema hautakufa. Vile mimi naye atuongee tena, huyu mwanamke atazaraulika. Nasema hivi, vingine Mungu atakutendea ili wanaokuzunguka wapate kuamini kwamba wewe una Bwana aliye juu. Mtu mmoja nipe amen zaidi ya pale. Manake hii kifo ya Lazaro ilikuwa ni ili wanaokuzunguka. Geukia ndugu yako mwambie kuna siku mtaamini. Mwambie tu vile kuna siku mtaamini. Naongea na mtu wa imani, kuna siku jamaa yako itaamini. Kuna siku maadui wako wataamini. Kuna siku watesi wako wataamini. Kuna siku waliongea mabaya juu yako wataamini. Nani anipe amen zaidi ya jirani yake? Nani anipe amen zaidi ya jirani yake? Sema wanaonizunguka wataamini. Vingine hatutendee kwa sababu tuna imani. Vingine hatutendee kwa sababu tunastahili. Vingine hututendea ili wanaozunguka wapate kuamini kwamba ni yeye aliyetuita. Ni yeye aliyetuita. Roho Mtakatifu akupe nguvu tarehe ya leo. Usiache maombi, usiache kuomba, usiache kutoa, usiache kulia. Kuna watu waliodharau maisha yako, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana wataona. Sema Jehova, sikubali kushindwa mbele ya maadui. Nani kuna amen zaidi ya jirani yake? Sababu ya pili inafanya Mungu atutendee. Ambia mwenzako mwalimu alikuya. Kitabu cha Wafalme sura 4 inasema mstari wa 23, mwanamke anafisha mtoto mwanaume baada ya miaka mingi kumpata, na anamwambia mtumishi wake kwamba panda punda farasi niweke juu, twende na wewe pamoja mahali nabii Elisha yupo, na mtu yeyote asituziwie njiani. Na akikuuliza mtu kuna nini, umwambie mambo iko sawa sawa. Kwa nini mama anakataa wasimsimamishe mjia? Mama aliacha maiti wapi? Mchumba cha Elisha. Na hii wakati hakuna morgue, hakuna frigo. Manake mama alijua tukiezite munjia kuongeaongea, maiti itafanya nini? Itaoza. Kwa hiyo twende kasi mahali mtumishi wa Mungu yupo, na mtu akituuliza tumwambie mambo iko sawa sawa, parce que hatuwezi expliquer mtu problem na ana solution ya problem. Twende kwa mtu mwenye iko na solution ya problem. Sikiliza, Mungu alikuwa anajua huyu mama haende kwa ajili yake, anaenda kwa ajili ya mtoto wake. Katika ulimwengu wa kiroho, Mungu atakutendea, haiko juu yako, mepaske Mungu anajua kuko batu banasubiri neema ya Mungu juu yako we. Kuna watu ambao responsibility iko kukichwa yako. Ukipata wanakula, ukikosa wanazaraulika. Haukulake we peke. Labda ni mayatima, labda ni wajane, labda ni mama yako, labda ni baba yako, labda ni wadogo zako. Nainua mkono juu, nitabirie kila mtu ambaye kuna watu wanasubiri kitu kwako, kuna watu wanasubiri Mungu akuonekanie. Hii mwaka isipite bila kuona neema. Mnajua inauma wakati wenjo ungisaidia jamaa, lakini tena unahitaji msaada kwa jamaa. Wenjo watu wanaangalia, lakini hauna cha kuwapatia. Mungu aliyeniita mwa hii kazi akupe kitu kitakachosaidia jamaa yako. Wanaotegemea kitu kwako Kuanzia saizi. Nani atarukaruka mahali alipo? Praise the mighty Lord. Niko naona mtu ambaye walisema atakufa hii mwaka. Bwana hatakubali ukufe kwa sababu ya mizigo iliyo nyuma yako. Naona mtu ambaye wanasema atashindwa hii mwaka. Mungu hatakubali ushindwe kwa sababu ya mizigo iliyo nyuma yako. Naona mtu ambaye alikuwa hana kazi hii mwaka. Mungu atakupa kazi kwa sababu ya mayatima walio nyuma yako. Kwa sababu ya walio nyuma yako, Mungu anafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Wale wadogo zako watasoma, mama yako ataheshimika, watoto wako wataendelea. Naona baraka juu yako. Hii mwaka utainuliwa kwa sababu kuna watu wako nyuma yako. Sema baraka zinakuja. Sema neema imekuja. Sema ishara inakuja. Praise the mighty Lord. Seigneur, j'ai une forte responsabilité. Moi-même, je ne peux pas, Seigneur. Accorde-moi cette grâce. Le Dieu de mon alliance, le Dieu de cette vision, le Dieu de ma jeunesse, le Dieu qui m'a appelé, il est là. Vingine Mungu atakutendea juu ya wazazi wako wabarikiwe, juu ya jamaa yako iendelee. Nani atarukaruka na itangaze tarehe ya leo? Geukia jirani, mwambie jirani, usione mimi nalia, silie juu yangu mimi peke, nyuma yangu kuna mizigo. Nyuma yangu kuna mizigo. Kuna watu wanasubiri ubarikiwe njoo wabarikiwe. Kuna watu wanasubiri ubarikiwe njoo wasome. Kuna watu wanasubiri ubarikiwe njoo waendelee. Vile uliingia mukilte ya leo asubuhi, Mungu ataifungua ile njia. Na niko na amani zaidi ya mwenzake hapa. Praise the mighty Lord. Unaweza kaa. Zingine baraka kama mimi Esther naenda mbele ya mfalme, si kwa sababu yangu, nina mzigo ya taifa langu. Wewe kuna vitu Mungu anafanya kwa sababu ya mizigo ulio nayo. Na asubuhi ya leo Mungu atasinye mwanzo ya neema ya Bwana juu ya maisha yako, ili mizigo ulio nayo ipate kuwa baraka kwako. Na niko na ameni zaidi ya mwenzake. Sababu ya tatu, Isaya anakuja kwa nyumba ya Hezekia. Isaya 38 anamwambia utengeneze mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Biblia inasema Hezekia anamsikiliza, alikuwa mgonjwa sana, anamwangalia kwa macho, anamwambia sawa, nasikia ujumbe, wende, kwa sababu najua Mungu haiko wako peke yako, hata mimi najuana naye. Kageuka akamwambia Mungu, nasikia kufa nitakufa, mambo ya nyumba niitengeneze, lakini Mungu, kwa taarifa yako, kabla uniue, kumbuka nilivyotembea mbele zako. Kumbuka nimeomba mara ngapi, kumbuka nimetoa mara ngapi, makuhani nimeongea nao mara ngapi, nikawavika, nikajenga madhabahu mara ngapi. Bwana kumbuka. Mungu akaangalia kwa kitabu, akasema ilitaka kutokea nini mpaka tumuue Hezekia na tuache watu wabaya? Bwana akaona nisiambie Hezekia ataishi, nirudie mkinywa ya Isaya. Nimwambie Isaya, wende umwambie Hezekia kufa hata kufa, na zaidi ninamwongezea miaka 15 juu ya maisha yake. Ina maana kama ngeishi nonanta, mimi naongeza kenza yenye iko juu, na kenza ya Mungu haiko sawa na ya mwanadamu. Usifanye vita na mtu mwenye analiliaka mbele ya Mungu. Usifanye naye vita na mtu mwenye shaka jiima transport akaitoa juu ya kazi ya Mungu. Usifanye vita na mtu mwenye anashimangiwa juu ya Mungu. Usifanye vita mwenye distraction yake tu ni kanisa, hana kitu kingine. Usifanye vita na mtu mwenye anakataka.
Msalere yake anaipatia Mungu. Hata akipitia shida, akimkumbusha Bwana, Mungu atamtetea. Ili kitu ambayo naweka juu ya mtu mwenye aliingia tarehe ya leo, kama kuna kitu ulishafanya juu ya Mungu, ushalobana juu ya Mungu, ukaingia retrete juu ya Mungu, ukajiima sadaka juu ya Mungu, ukatetea watumishi wa Mungu fasi wanachafuliwa, na leo unajikuta hauna mwanzo na mwisho kwa sababu ya vitu ulivyofanya juu ya Bwana. Nasema Mungu atakumbuka juu yako leo. Mungu atakumbuka juu yako leo. Mungu atakumbuka juu yako leo. Vingine Mungu atakutetea si kwa sababu unafaa, lakini Mungu atakumbuka. Mwanadamu anaweza sahau, lakini Mungu hawezi sahau.
Sema kumbuka Baba, kumbuka, kumbuka. Kumbuka. Samedi solution sikosake hapa.
Jeudi miracle niko hapa.
Na kuna watu wako wanasema kale kadada kanaombaka nini?
Mbona yaonekana? Mungu atafungua kitabu ya ukumbusho na atafungua maisha yako. Kuna mtu anipe amen zaidi ya voice yake.
Sababu ya hii nasema Mungu wa Baba. Praise the mighty Lord. Kuna vitu utaomba na unashindwa kuvipata, lakini Mungu akikumbuka agano aliifanya na mtumishi wake, aliifanya na baba yako, Mungu atashuka kukuokoa. Soma Biblia vizuri nyumbani, Kutoka sura 3 mstari wa 10 ukishuka au anzie mstari wa 3. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, mateso yao nimeiona, nashuka kuwaokoa. Bwana alijua kuna agano niliyoifanya na Ibrahimu. Ibrahimu ni mtumishi wangu.
Ibrahimu
nimetembea naye, taifa lake halitaangamia kwa sababu ya Ibrahimu. Kwa hiyo kama wako utumwani, na nilimwambia Ibrahimu, taifa lako litakwenda utumwani, lakini
litatoka utumwani.
Kwa hiyo si kana kwamba wanaomba na kuja kuwasaidia.
No, nakuja ni kwa sababu kuna agano nilifanya na Ibrahim.
Hii neno muipate vizuri sana.
Kuna mwanamke alikuwa anakunjama kwenye Biblia miaka 18. Hakuomba Mungu amsaidie. Hakulia Yesu niokoe. Lakini Yesu akamwonea huruma, akamwambia kunjuka. Na Biblia inasema alipoongea mabaya mkuu wa sinagogi, Yesu akasema, kwa nini unaongea mabaya kwa ajili ya hii jambo ambalo naifanya? Kama ng'ombe yako inaangukia kwenye shimo siku ya Sabato, utaiokoa. Sasa huyu ni binti wa Ibrahim. Kwa tafsiri nyingine, siifanye kwa ajili yake, naifanya kwa sababu ya Ibrahim. Kwa sababu ni binti wa Ibrahim, hapashwi angamia na hii mateso, hapashwi kunjama panda 18. Kuna vitu Mungu atafanya na wewe kwa sababu wewe ni binti wa Gabriel, kwa sababu wewe ni mwana wa Gabriel. Hakuna mtu amenielewa pale. Hata kama haingipangiwa iwe baraka kwako, lakini kwa sababu uko mwagano ya longevité, utaishi maisha marefu. Kwa sababu wewe umetii maono, utapata baraka. Nani kuna amenisaidia pale? Naongeza kitu, mimi nasema hivi, kama kuna laana ya jamaa, pia kuna baraka za jamaa. Kama kuna laana ya jamaa, pia kuna neema ya jamaa. Wewe mwenye uko hapa, uko baba, uko mama, kuna neema Mungu atatendea watoto wako kwa sababu ya maombi yako, kwa sababu ya sadaka zako. Wewe mwenye uko hapa, uko mtoto, kuna ingine neema yenye utapata ni kwa sababu baba yako ana agano. Nainua mkono wa kuume juu. Mungu akumbuke agano aliyefanya na mimi tarehe ya leo, na apate kuwa na baraka juu ya maisha yako. Nani kona amen zaidi ya pale? Sema naamini agano, naamini agano. Salimia watu tano, waambie kufa sitakufa.
Na niko na amen zaidi hapa. Hata pesa zinaisha, neema ya Mungu ikingali, pesa itaisha. Oh, kanagonda hii mwaka, kugonda yangu aisibie Mungu asitende. Kama alipatia mifupa minofu, na mimi atakumbuka maisha yangu. Niko na hata encourager mtu mmoja. Mama yako anaombaka, utabarikiwa juu yake. Baba yako anaombaka, utabarikiwa juu yake. Uko mjamaa ya maombi, utabarikiwa juu ya maombi. Uko ndani ya agano ya Jehova Nisi, nasema utainuka tu. Kuna mtu yuko na amen zaidi ya voisin yake. Sababu ya tano, sema ushuhuda. Biblia inasema aliye na mwana ana. Niulizie ndugu yako, uko na ushuhuda gani? Aliye na mwana ana ushuhuda. We are very tired. Nous sommes déjà fatigués de témoigner que Dieu a élevé Esther. Dieu a élevé Mardochée ou Joseph. Nous avons besoin de nos propres témoignages. Des témoignages vivants. Hapana matémoignage ya kuniambia njoo vile Mungu alinisaidia nilipata diplôme. Hata mpagani aliipata. Cha vile Mungu alinisaidia nilala nikalamuka, na mwizi alilamuka. Mungu atakupa ushuhuda yenye hautaweza expliquer. Aya, sieleweke na mtu mmoja. Kuko matémoignage yenye sasa uko na itémoigner, wewe peke unalia machozi unasema ba. Hawezi kuiexpliquer. Kuko ma mariage ordinaire na kuko ma mariage zenye ziko extraordinaire. C'est-à-dire unapata baraka yenye inashinda mawazo yako kichwa. Kuko makazi za kawaida na kuko makazi yenye iko zaidi ya kawaida. Kuko mauponyaji za kawaida na kuko ingine yenye iko zaidi ya kawaida. Sitamaliza hii culte na Mungu yakupa témoignage. Mungu, oh my God. Sema témoignage. Kitu yenye unaweza simama unaambia adui yako kaa kimya. Mungu ananiua. Nilikuwaka hivi akanifanyizia hivi. Ile inawezekana. Inawezekana ulikala unaishi maisha miaka 5, 6, 7 hauzale, paf, mapasa 3. Inawezekana tu natoka hapa hauna hata fiancé, anakuya pale pale anadote kesho yake ale nuit de noces Angleterre. Inawezekana. Inawezekana tu mtu mmoja asikie franga zinamuasha na kutafuta wewe. Kamata hii 500,000 uanze tumika nayo. Niko naongea na watu wa imani. Kama hauna imani toka maisha yale. Niko naongea na watu wa imani. Vile unaiamini Mungu ataifanya juu yako. Oh my God. Sema inawezekana nipate ushuhuda. Je déclare des témoignages vivants sur vos vies au nom de Jésus-Christ. Kushuhudia juu ya wengine ni sawa, mais il faut nishuhudie juu yangu. Haiko kiburi, il faut nishuhudie juu yangu. Maisha yako itageuka ushuhuda kuanzia leo. Wale walisubiri kifo yako wataona umesimama tena na maisha itaendelea. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. Je déclare que même aujourd'hui c'est possible. Unalala rein zinaoza, unalamuka Mungu aliréparer rein. Banakwambia uko na kyste, Mungu anafanya opération sans cicatrice. Unalala estomac inaoza, Mungu anachange estomac ya mubaya, anaweka ya mpya. Unaikala wanasema iko na hernie, Mungu anaipasula, anaweka ya mpya. Mwenye anaamini maneno Mungu aifanye juu ya maisha yake. Siyakuona hapa, ningelikuona ungerukaruka mahali ulipo. Je crois au témoignage.
Boseke. Hatutagusa uchawi wala kwenda kwa mfumo. Hatutagusa dawa wala kuacha imani. Lakini Mungu atatupa ushuhuda. Niambilie 5 personnes, mwambie tu ndashuhudia, utaona hapa. Mwa hii juillet utashuhudia. Mwa hii juillet utashuhudia. Mwa hii juillet utashuhudia. Mbele tuingie mu Desembre utashuhudia. I will go to testify.
Yes.
Hii mwaka haitaisha na siyashuhudia.
Amen. Weka vigelegele juu ya Yesu.
Praise the mighty Lord.
Yes, amen.
Nashuhudia.
Nitashuhudia.
Niko naona Pieto, Mungu anakumbuka maisha yake.
Napokea.
Niko naona locataire, Mungu anakumbuka maisha yake.
Napokea.
Nakumbuka célibataire, Mungu anaangalia maisha yake.
Napokea.
Mpagani wokovu inaingia ndani yake.
Yes.
Kuko siku talamukaka ile magonjwa haiko tena.
Amen.
Ulikuwa na kawaida ya kulala we peke kukitanda na lusaka melo rouge. Lule lusaka me Mungu analutosha, anatia Bwana ile fasi.
Yes. Yes.
Ile kila mwisho ya mwezi kuona bailleur, mimi naikatala kwa maisha yako kuanzia leo.
Au nom de Jésus.
Naikatala kwa maisha yako kuanzia leo.
Au nom de Jésus.
We na bailleur divorce kuanzia leo.
Amen.
Nani kuna amen zaidi ya voisin yako?
Amen.
Rabrosaka yekebosika.
Yes. Yes.
Mungu anakupa ndoa yenye itaweka jamaa yako yote.
Amen.
Sema ushuhuda inawezekana, ushuhuda.
Shuhuda inawezekana.
Ushuhuda.
Inawezekana.
Bengine wanashuhudiaka, pourquoi pas moi Seigneur?
Oh Jésus.
Mungu atakutendea ili akupe nini?
Témoignage.
Sababu ya saba, ya sita. Eske mko hapa? Cha nitengeneze nani vizuri. Niko na imani kama kuna mtu yuko anabarikiwa. Mimi nakuwa mwalimu na neema ya Mungu juu ya maisha yangu, nawezi kuwa chini ya miguu yangu alafu zaraulike. Mungu atakuheshimisha tu. Na kuona kwa ile mlango unakuja na mbuzi ya shukurani hapa. Unasema Mungu ametembelea familia langu.
Yes.
Mungu amenilipia madeni.
Yes.
Mungu ameponya magonjwa yangu. Mungu amenipandisha viwango vingine.
Yes.
Kila magonjwa iko mwa ile mwili yako ipotee kuanzia sasa.
Yes. Au nom de Jésus. Amen.
Inawezekana.
Ndiyo Baba.
Inawezekana uko na nguo ya pesa ya kulipa garantie ya parcelle na kuya.
Napokea.
Inawezekana uko na nguo ya fiançailles mariage na kuya.
Napokea.
Nani anaamini kile kitu?
Naamini Baba.
Mungu atafanya double ya mawazo ya c'est ça le témoignage, double ya mawazo yako.
Yes. Amen.
Double ya mawazo yako.
Amen.
Ndio maana usamee adui zako bure, parce que témoignage yako bataiona Facebook, bataiona WhatsApp, bataiona TikTok, bataiona mahali pote.
Yes. Yes.
Bwana ataitimiza.
Amen.
Sixième cause. Muko hapa? Akose ya muko hapa? Leo ni siku yetu. Ambia voisin mwalimu ataongea. Hii vitu ya kuzitia kwa makravati. Matthieu chapitre 21, Biblia inasema kwamba akasema mwende mfungue punda, akiwauliza mtu semeni Bwana anaaja naye, na hii itafanyika ili maneno aliyosema manabii ipate kutimilika.
Punda haifunguliwe kwa sababu imeomba. Punda haifunguliwe kwa sababu ina utakaso. Punda imefunguliwa kwa sababu kuna ahadi, kuna unabii. Manabii walisema kwamba ataingia Yerusalemu juu ya punda na mwana punda. Sababu ya sita, Mungu atakutendea kwa sababu kuna unabii juu ya maisha yako, kuna ndoto juu ya maisha yako. Kuna siku ulikuwa unalala ukaona we na rais mnakaa fasi moja, ulikuwa unahesabu pesa ndani ya ndoto na ukaamuka ukasema mbona ni ndoto tu, ni kawaida. Kuna siku ulitembea nabii akakwambia Mungu anakujua, una nyota ya Bwana. Naweka mkono juu niseme hivi, hautakufa bila kuishi utimilifu wa unabii. Oh my God. Oh my God, sema juu ya unabii nitafunguliwa, juu ya ndoto zangu nitafunguliwa.
Juu ya unabii itafunguliwa, juu ya ndoto zako itafunguliwa.
Haiwezekani ukuwe na unabii 10 hata mmoja haitimilike.
Never.
Sema na kutabiri yake au bambi yake batabiri. Sa unalotaka au jiloteshake. Angalia mtu wote mwenye iko hapa na kuna unabii unazo na kuna ndoto unazo, Mungu ataitimiza katika jina la Yesu.
Amen.
Vingine Mungu anatutendea kwa sababu kuna venye alisemaka juu yetu.
Yes.
Nani mwenye Mungu ashasema juu yake? Muko hapa? Nani mwenye Mungu ashalotesha vitu ya maana hapa?
Yes.
Nani mwashatabiriwa baraka juu ya maisha yake? Kama mtumishi wa Mungu, naingia mwele depo ya unabii yako, natosha zile unabii na iremplace na accomplissement.
Yes. Yes. Amen.
Nasema na iremplace na accomplissement.
Amen.
Utaishi accomplissement ya kila prophecy yako.
Napokea.
Sema j'ai une prophétie.
J'ai une prophétie.
J'ai des rêves pour ma vie.
J'ai des rêves pour ma vie.
Je dois réussir.
Je dois réussir.
Pas parce que je suis saint,
Pas parce que je suis saint.
mais j'ai la prophétie sur moi.
J'ai la prophétie sur moi.
Je suis sélectionné
Je suis sélectionné
parmi des personnes qui vont témoigner.
parmi les personnes qui vont témoigner.
Je ne marche pas comme les gens de ce monde, mais je marche avec la prophétie de Dieu.
Je ne marche pas comme les gens de ce monde. Mais je marche avec la prophétie de Dieu.
Moi, Gabriel Tikiko,
Moi, Olivier Malete,
je dois témoigner l'accomplissement de la prophétie faite
je dois témoigner l'accomplissement de la prophétie.
au nom de
Yes.
qui ont des prophéties.
Nous sommes là, papa.
Ambia watu watatu, sina franga mais niko na unabii. Attention.
Sina franga.
Franga inaweza potea, mais unabii haitapotea.
Yes.
Niko na unabii hata miaka ipite, kenye Mungu alisemaka kitatimilika tu.
Yes. Amen.
Andika ile prophecy uko nasema Mungu wewe ndio ulinileteaka hii. Bingine hatujiloteshake, hauwaze kitu kinajileta kio peke.
Yes.
Kisha bakilie mndoto.
Hapana.
Nafanya des choses hapo.
Yes.
Ndoto yote ya mubaya ya maisha kulotea ibakie mundoto.
Ah. Ah. Yes.
Ndoto washanilotea ibakie mundoto. Ya kifo ibakie mundoto.
Yes.
Ya mauti ibakie mundoto.
Yes.
Ya umaskini ibakie mundoto.
Yes. Yes.
Ne kila ndoto ya baraka nyosha lota,
Oh! Yeah.
Mungu anaenda leta vya busiku mchana.
I receive.
Ulilota busiku utaviona mchana.
Napokea.
Hata miaka ipite, alichokisema Bwana lazima kitatimia.
Amen.
Nasema lazima kitatimia.
Lazima kitatimia.
Mwalimu aongee wala ache.
Ongea mwalimu.
Tuko mwezi wa ngapi?
Ya saba.
Yesu aliongea maneno ngapi msalabani?
Saba.
Ya mwisho alisema nini? Yote imekwisha, madharau yako imekwisha.
Amen.
Nilisema naona mbiblia ufufuko nyingi, lakini ufufuko ya saba inaniinteresse.
Yes.
Ufufuko ya kwanza ni ya Eliya kwa mjane wa Sarepta. Ufufuko ya pili ni ya Elisha kwa mwanamke wa Shunemu. Ya tatu ni ya Elisha alipokuwa kaburini watupa mtu juu yake akafufuka.
Amen.
Ya nne ni ya Yesu anafufua binti wa Yairo.
Amen.
Ya tano ni ya Yesu anafufua mtoto wa mjane wa Naini.
Amen.
Ya sita ni ya Yesu kwa Lazaro.
Amen.
Ya saba
Woo!
Saba
Yes.
ni ya ule mwalisema yote ime
Isha.
vile tuko mwezi wa saba, kila kilichokufa ndani yako kitafufuka.
Oh. Napokea.
Nasema santé yako itafufuka, ministère yako itafufuka, vie financière yako itafufuka, vie de prière yako itafufuka.
Napokea. Pokea. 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 Yes.
Sema niko na prophétie, niko na niko na prophétie, niko na.
Niko na prophecy. Yeah.
Simama tuombe, tuachie pale. Weka mikono juu, sema Jehova, Jehova,
Jehova, Jehova.
angalia ishara yenye niko nayo,
Angalia charge niko nayo.
mi peke sitawezi,
Mi peke sitaweza.
vingine vitafanyika
Vingine vitafanyika
ili wanaonizunguka.